Ili kusudi jamii iweze kuwa kitu kimoja, mama na baba wawe kitu hiki katika kupambana juu ya uchumi, kupambana kuondoa maskini. Mtoto hawezi kuondolewa maskini hata siku moja. Mwanamke akiwa na uchumi mkubwa, mara nyingi mwanaume anapata shida, anapata shida kwa sababu atapangiwa majukumu mengine ambayo hakuyafanya nyumbani kwao, ataambiwa uyafanye.
Wamama tunawajibika sana, wababa ndio wanatelekeza wakina mama mara nyingi. Unakuta mama anahangaika na familia mle ndani.
Jambo hili la kuwafanya watoto waende kufanya kazi kwa umri mdogo ama kufanya biashara ya kuwauza ama kuwapeleka watoto kwa ajili ya kwenda kutumikishwa ni jambo ambalo ni la kikatili kwa wale watoto.
Kwa majina naitwa Rajab Yusuf Chagama, ni afisa mradi, nafanya kazi na shirika linaitwa Sisema, na kimsingi Sisema limekuwa ni shirika ambalo linajihusisha au linashirikiana na serikali kuendesha namba huduma ya simu kwa mtoto namba 116. Lakini mbali na kuendesha au kuwa na mradi huo wa 116, tumekuwa na miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa mfanyakazi ambao unatekelezwa mkoani Singida katika kata 5 za halmashauri ya Singida vijijini. Lengo kubwa la kikao cha leo imekuwa ni kubadilishana ujuzi wa namna gani tunaweza kutatua hii changamoto, kwa sababu imekuwa ni hasa ikiendelea katika hizo kata ambazo tunazifanyia kazi. Sana sana watoto wa hizo kata wamekuwa wakisafirishwa kwenda mikoa mingine kwenda kufanya kazi za ndani.
Nendeni mkaiase jamii, nendeni mkailee jamii, kwa sababu nyinyi ndio walezi wakubwa wa jamii tunaowategemea. Tunaamini kiongozi wa dini akiongea kauli yake inasikika. Kwani si kuna Sodoma na Gomora jamani? Si Mwenyezi Mungu alikemea sana, mwisho akagharikisha nani huko akachoma moto nani nzima, si ndio? Tuwe tunatoa na hiyo mifano. Ukatili hauanzii sehemu yoyote. Na kwa nini haupungui? Kwa sababu tunaukumbatia. Haya matukio ya usafirishaji haramu wa binadamu tunayoyasema hayatoki eti from nowhere, eti kwamba mtu anakwapuliwa. Unakuta tena zaidi wa mama sisi. Shida zake sasa anaona kwamba amtoe mtoto wake yeye mwenyewe aende akafanye kazi huko, sijui Arusha, sijui Mbeya, sijui wapi, alafu yeye ndio anayelipwa.